وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Baada ya sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rahma nyingi sana tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni sana nikijihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi alkarim itakuwa thalathun qad faradha Allahu tabaraka wa taala alqadaa alayhinna faman kunna fihi kunna alayhi. Tabia tatu mbovu, tabia tatu mbovu faradha Allahu tabaraka wa taala alqadaa alayhinna, amelazimisha wanadamu waziepuke tabia tatu mbovu hizi. Faman kunna fihi kunna alayhi, mwenye kusifika na tabia tatu mbovu hizi, tabia mbovu hizi zamregelea yeye na adhabu yamshukia yeye fi dunya wal akhirah. Ya kwanza, la tabghiyanna ahadan wala tu'in baghiya. Tabia mbovu ya kwanza hii, la tabghiyanna ahadan, usimdhulumu mtu, wala tu'in baghiya, wala usimtetee dhalimu. Hii ni tabia mbovu ya kwanza. Usimdhulumu mtu wala usimtetee dhalimu. Fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu ya ayuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum. Sadaqallahu alazim. Usimdhulumu mtu, usimtetee dhalimu, kwa sababu Allah asema hiyo dhulma munaoifanya yawaregelea wenyewe. Moja. Tabia ya pili mbovu ambao kwamba mwanadamu atakiwa lazima aiepuke, Almakru wal khadia, tabia ya vitimbi na kudanganyana danganyana. Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul, kwa sababu Allah tabaraka wa taala atuambia, wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi, mtimba kisima huingia mwenyewe. Hii ndiyo tafsiri ya aya hii. Vitimbi uzifanyazo za kuregelea wewe. Tabia ya pili mbovu. Tabia ya tatu mbovu ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuhimiza tuepukane nayo, faman nakatha la yankuthanna al-ahada, la tankuthanna al-ahada, musiwe na tabia mbovu ya kukhalifu ahadi. Fa inna Allah tabaraka wa taala yaqul, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu Allah tabaraka wa taala asema, waman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, mwenye kuwa ni hodari mno wa kuvunda ahadi ajue ajivundia mwenyewe na ajidhulumu mwenyewe. Tabia tatu hizi na tabia hizi tatu ambazo kwamba tutazizungumza leo ni tabia ambazo kwamba wanadamu watembea nazo katika maisha yao. La tabghiyanna ahadan wala tu'in baghiya, ya kwanza, usimdhulumu mwenzako wala usimtetee dhalim. Wallahi billahi alaik, ndugu yangu mwema katika Uislamu, dhalimu haondoki katika ulimwengu mpaka alipwe duniani na kesho akhera. We kama ni dhalimu, tahadhari kuanzia sasa. Dhalim lazima Allah atamlipa hapa ulimwenguni dhulma alizozifanya na kuwafanyia watu, na kesho akhera yamsubiri adhabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Walbaghyu, wanazuoni wasema walbaghyu huwa al-i'tida'u ala an-nasi fi dimaihim wa a'radihim wa makanatihim wa amwalihim. Kudhulumu watu ni kumdhulumu mtu nafsi yake, ukamdhulumu mwenzako kwa kumwaga damu yake bila ya kujali. Kama leo vile mambo tunavyoyaona, damu zetu Waislamu zinavomwagwa, ndugu zangu wema katika imani. Lakini Allah atuambia, ya ayuhan nasu, sikia lugha aliyoitumia Mungu, ya ayuhan nasu, enyi watu, innama baghyukum ala anfusikum, dhulma hizo zitarudi kwenu. Ndugu zangu wema katika imani, dhulma tunazoziona kwenye ulimwengu, hakuna dhuluma zaidi ya hizi. Muisraeli na Muamerika anavomfanya ndugu yetu Mfalastina akiwa Gaza. Na ajabu ni kwamba baadhi ya Waislamu waona si chochote na waona mambo ya kawaida tu. Miaka 70 na kitu, miaka 70 na kitu, Muamerika na Muisraeli amtesa Mfalastini. Miaka 70 na kitu. Hao Waislamu ndugu zangu, hao Waislamu ndugu zetu. Miaka 70 na kitu, Muamerika na Muisraeli amtesa Mfalastina. Muislamu, na sababu kubwa wajua nini?
Sababu kubwa ni thalithul qiblataini, ni kibula cha tatu, thalithul haramaini, kibula kitukufu cha tatu, ndio sababu. Sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni masra Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sababu ni mahala alipotembezwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Nasallallahu salama. Sababu ni kwamba ni mahala amma nabiyu sallallahu alayhi wasallama bijami'il anbiya, ni mahala patukufu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwaswalisha mitume yote. Ndio leo ukitaka kutafuta udhalimu mkubwa ulioko katika ulimwengu ni udhalimu wa damu zinazomwagwa Gaza na Falastina ala wajhi al-umum. Muislamu mwenzangu, ile damu inaomwagwa Falastina, ule mtu mzima anayeuawa ni babako, ni mamako, kwa mujibu wa Kiislamu. Kama wewe Muislamu, kama wewe Muislamu, kama wewe Muislamu. Na kama ni nyangarika tu Islamu la kuvoa shoria, lakini kama wewe Muislamu kweli na damu yako yachemka, ile damu ya Kiislamu, si damu ile ya kuozaoza, wallahi huwa huna nafasi, hupitwi na kipindi mpaka utamuomba Allah tabaraka wa taala awasalliti dhalimina bidhalimina, Allahumma salliti dhalimina bidhalimina ya rabbal alamin. Wale watoto wanaokatwa katwa vipande vipande kwa mabomu ni watoto wangu, ni watoto wako kwa mujibu wa Kiislamu. Ewe Muislamu, tanabahi, wachana na fikra mbovu mbovu za baadhi. Taki hata kutaja makabila hapa kuambiwa nitachukana vacho. Tabia mbovu. Wewe Muislamu, kwenye tokeo hili hufai kuwa huko huku wala huko huku. Subhanallah, hiyo ni kufru. Leo kwenye tokeo hili wewe Muislamu useme mimi siko upande huu wala siko upande huu. Wewe Muislamu gani? Lazima usimame na Muislamu mwenzako, na inshallah tutafikia hapo biidhnillahil karim. Na tuambie, twasema inshallah al-ghazzatu tantasir biidhnillahi tabaraka wa taala. Al-ghazzatu tantasir biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah Waislamu watashinda. Inshallah Waislamu watashinda, na Mwenyezi Mungu atatupa ushindi biidhnillahi alkarim. La tabghiyanna ahadan wala tu'in dhaliman, usimdhulumu mwenzako wala usimtetee dhalim. Simpe nafasi dhalimu ya kuweza kumdhulumu mwenzako, tena hasa mwenzako wa Kiislamu. Leo kampa nafasi dhalim ya kumtesa na kumdhili. Hawa ndio wale wale ambao kwamba wanatuuzia sisi sera za uadilifu. Manake Muamerika na Muisraeli wao ndio watangaza uadilifu katika ulimwengu. Huu ndio uadilifu tunauona katika ulimwengu. Wao ndio wanaokuja kutuuzia sisi sera za demokrasia. Hii ndio demokrasia mnaoiona. Manake Waislamu wale ambao kwamba nzipumbavu pumbavu wadai demokrasia demokrasia. Hii ndiyo demokrasia mnaoiona. Muislamu anavotatizwa ndani ya Falastini, kukatiwa moto, kuuawa, kukatwa makulima yao, kukatiwa maji, kutilifika damu, kuteswa mateso miaka 70 na kitu. Lakini Muisraeli uko pamoja Na Mwamerika wako pamoja kummaliza nani? Palestina. Lakini angalia Ukrania tujuzi, vita vilivyotokea Ukrania na Russia, Muamerika alisimama na Ukrania. Subhanallah. Wewe Muislamu, hebu tia akili, watakuwa na akili isiyochangamka. Piga mfano tu vita vya Russia na Ukrania, Muisraeli na Muamerika haraka walitaka kusimamisha uadilifu na ziangaliwe haki za kiubinadamu. Lakini leo Palestina anavyofanywa hakuonekani lolote. Mlengwa ni mimi na wewe. Nahnu almustahdafun, sisi ndio walengwa, na Mwenyezi Mungu atatunusuru ya Rabbal Alamin. Habaib, kuna mambo mengine ni lazima tuambiane. Kila upumbavu na kila ubaya na kila chuki na kila fitna, angalia vizuri katika ulimwengu. Fitna zote zinazotokea katika ulimwengu, nyuma yake utampata Muamerika, nyuma yake utampata Muisraeli. Hawa tunaowapenda. Hebu taamali sana. Fitna yoyote inayotokea kwenye ulimwengu, nyuma utampata Muamerika, nyuma utampata Muisraeli. Na Mwenyezi Mungu ametwambia la tufsidunna fil ardi marratayn. Allah amewasifu katika ulimwengu Qur'an kwamba wao wataleta ufisadi, na kila sampuli ya ufisadi wanatuletea, kila sampuli ya tabu wanatuletea. Na baadhi ya Waislamu wale wenye nyoyo hefu hefu na akili twevu ni haraka kuokotwa busara zao na kuokotwa akili zao. Manake leo Waislamu wengi huona hakuna wanadamu katika ulimwengu kama hawa. Hawa mwanadamu, hawataka mtu awe na hivi, mtu awe na hivi. Lakini uadilifu wanaotaka wao ni uadilifu kwa namna wanavyotaka wao, si uadilifu unavyotaka Uislamu, wala si uadilifu unavyotaka ulimwengu, ni uadilifu kwa namna wanavyotaka wao. Na mfano mkubwa hapa ni Ukrania na Rusia. Utaona wazi uadilifu wanaokimbilia ni uadilifu wa namna wanavyotaka wao. Ndugu zangu wema katika imani, wewe angalia tu leo mwanadamu imekuwa ukiwa na mvulana mbalaa, ukiwa na msichana mbalaa. Nyuma ukiangalia ni Mwamerika na Mwisraeli na Mfaransa. Leo ikiwa una msichana wako nyumbani, roho yenda mbio, mara moja litakuwa msago. Mara moja mtoto atakuwa si wako, amekuwa ameingia kwenye gurupu la msago. Leo imekuwa roho zetu zenda mbio, hatuna raha. Ukiwa na mvulana, mara ukishtuka mvulana amekuponyoka, si wako tena, akwambia mimi maamuzi yangu ni haya. Ukiangalia nyuma utampata ni Muisraeli, ni Mfaransa, ni Mwamerika. Hawa tunaowapenda sisi. Na utaona baadhi ya Waislamu wamevaa t-shirt zao, mtu amelitukua kafiri ameliweka nyuma, ati ni ampenda nno, yeye ni mchezaji mpira. Tia akili, watu upumbavu. Wewe unamweka kafiri nyuma yako, kwa unamweka mahaba kwenye moyo wako, tena hasa wakati kama huu, namna mambo yalivyo, namna tunavyoteswa, namna tunavyoghadhibiwa, namna tunavyoungulishwa. Leo wewe umevaa t-shirt, nyuma kuna mchezaji wa mpira si Muislamu, wampenda wewe. Hufunga nno magoli, huu ni hodari nno kufunga. Ittaqillaha, mche Allah tabaraka wa taala. Kwenye Uislamu kuna mlango mzima unaitwa alwalau walbara. Kuna mchezo huu, ni Uislamu, na ni lazima tuambie neno ukweli, na ni lazima haki tuambie neni. Sisi ni Waislamu, ni lazima tusimameni na Uislamu na Waislamu wenzetu. Tayib, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ma min dhanbin ajdara inda Allahi an yuajjila al-uquba li sahibihi min al-baghi wa qati'ati ar-rahim, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mtume asema dhambi mbili Adhabu yake inakuja kwa haraka sana. Kwanza, albaghyu dhulma. Ukiwa una tabia ya kudhulumu dhulumu, twawambia Waisraeli, insha Allah simbali Mwenyezi Mungu atawalipa na Mwenyezi Mungu atawanusuru insha Allah Waislamu. Na dhalimu kuna masampuli mingi. Leo utaona, angalia tu sisi kwenye huu ulimwengu hapa, majengo tu, nitapiga mfano wa majengo tu. Mtume asema dhambi ambazo kwamba Allah yuwalipa kwa haraka hapa ulimwenguni, moja ni albaghyu, kudhulumu. Aweza kupita mtu pale shekhe, apita hivi pale pa pengine ana Honda yake au pengine mbipi, pa kapokonywa simu hapa hapa majengo, pa mpokonywa simu, na Waislamu wamekunja mikono kwa hivi, subhanallah, hapa hapa. Kisha mnataka kwenda Palestina, ichudheni, nataka kwenda Palestina, Palestina. Wewe mwenzako amedhulumiwa pale. Mtume asema la tabghiyanna wala tu'in dhalima, usidhulumu na usimsaidie dhalimu. Leo mwenzako amepokonywa simu pale pale nde msikitini amepokonywa, we Muislamu umekunda mikono, kisha utaka kutoka kwenda Palestina. Tumcheni Mungu tabaraka wa taala. Mtume asema tahadhari sana na kudhulumu dhulumu wenzako. Allah tabaraka wa taala atuambia wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, madhalimu mtakuja kuona. Udhalimu ni sampuli nyingi, udhalimu ni mwingi katika ulimwengu wetu, lakini naambia fala tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu ya'tika bin nadami tanamu aynaka wal madhlumu yantabihu yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Subhanallah. Fala tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usimdhulumu mwenzako wakati Mungu amekupa uwezo wa kumdhulumu. Sikia maneno hayo, usimdhulumu mwenzako wakati Mungu amekupa uwezo wa kumdhulumu. Amekupa cheo, amekupa mali, amekupa jaha. Usimdhulumu mwenzako wakati Mungu amekupa uwezo wa kuweza kumdhulumu. Fadhulmu akhiruhu bi'atika bin nadami, dhulma mwisho ni majuto. Tawaambia Waisraeli na Waamerika mwisho wao watajuta biidhnillahi karim. Na tukwambia wewe mwizi na wewe unamsaidia dhalimu, waiba hapa ukiiba hapa, wampapura yule ukimpapura ule, wachukua simu ya ule wakimbia nao, na wewe wamwangalia tu nini, ni mtoto fulani Mr. Kibala. Hizi ndio taabu, hizi ndio taabu. Leo utaona huu dhalimu umeenea katika ulimwengu, ni kwamba ule ni mtoto, ule ni mtoto wa fulani bwana, mimi siwezi kumshika bwana na simu bwana, sitafuti balaa kwa fulani. Lakini ukae ukijua leo ni mtoto wa fulani, kesho ni mtoto wako. Fala tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika bin nadami, mwisho wa dhuluma ni majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu yantabihu, wewe walala usingizi mnono, lakini uliyemdhulumu halali. Subhanallah. Wewe ushaichukua simu ya mwenzako, umekimbia nao, umekwenda kuiuza kwa bei tevu ya thamani, umepata pesa, umekwenda kufanya shughuli zako, kisha umelala usingizi mnono. Tanamu ainaka, wewe macho yako yafunga yalala, walmadhulumu yantabihu, lakini uliyemdhulumu halali. Yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami, yuwa kuwapiza usiku na jito la Mungu halilali. Hakuna habari ati wewe nimepita pale paa hivi umenipokonya simu yangu, unshaitukua, mimi namuomba Allah anihukumie, namuomba Allah na dhulma ulionitendea anihukumie. Ati wewe uje msikitini, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kuna matezo haya, una Muislamu, acha mchezo shekh.
Wacha mtezo. Hutokaa ukidhulumu watu katika ulimwengu, wampapura ule, wanyakulia ule, wamibia ule, ni maploti, ni magari, ni mali, ni wiratha, ni nyiko. Atakisha uje msikitini, safu awal, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah si dawa ya dhuluma. Dawa ya dhuluma nkuregesha ulichokidhulumu. Tuambie neno kweli, wacheni mchezo. Hutoniibia haki yangu kisha ukasema astaghfirullah astaghfirullah, ukaona amekwisha. Haishi, ni haki yangu ile, ni lazima uregeshe. Ndio astaghfirullah yako itakuwa ndio astaghfirullah. Habaib, tuambie nini maneno ya haki. Aujaba Allahu tabaraka wa taala binasri almadhlum, Allah amesema mimi dhalimu nitamtetea. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqu da'wata almadhlum, ittaqu da'wata almadhlum, ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa. Ummata Muhammad, tumcheni Allah tabaraka wa taala, ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, Mwenyezi Mungu yuwapokea. Ndo ulete istighfari hapa mpaka macho yakukauke, lakini kama hujaregesha, Mungu yuwapokea dua yake, walau kana kafira, hata uliomdhulumu kama ni kafiri, si mwisho, hata uliyemdhulumu kama si Muislamu, Mwenyezi Mungu apokea dua yake madamu umemdhulumu. Kaifu ikiwa ni Muislamu mwenzako, kaifu ikiwa ndugu yako, kaifu ikiwa ni mke wako, kaifu ikiwa ni watoto wako, kaifu ikiwa ni mamako. Ndugu zangu wema katika imani, Bwana Mtume sallallahu atuambia, Allah tabaraka wa taala amwambia mwenye kudhulumiwa, la ansurannaka ba'da hin, la ansurannaka ba'da hin, karibuni nitakutetea, nitakulipia karibuni. Subhanallah, Allah ameinua mikono usiku, yuwaomba ya Rabbi, fulani amenidhulumu, fulani amenifanyia hivi, fulani amenifanyia hivi, ya Rabbi nihukumie na yeye. Wewe umelala, yeye alia na Mola wake, na Mola wake amwambia saansurannaka ba'da hin, tulia, karibu nitakutetea, karibu nitamtia mkononi, karibu nitamtia adabu. Mwenyezi Mungu atusalim salama ya Rabbal alamin. Na tumuombeni Allah tabaraka wa taala, dhulma wanavyofanyiwa Waislamu wenzetu walioko Palestine ala wajhi al-umum, Allah atulipie ya Rabbal alamin. Allahumma sallit adh-dhalimina bidh-dhalimina ya Rabbal alamin. Tumuombeni sana Allah tabaraka wa taala ailete nusra, na Mwenyezi Mungu ataleta nusra insha Allah, na nusra iko karibu. Al-Ghazza tantasir biidhnillahi al-karim, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala nusra tutaipata. Ndugu zangu wema katika imani, al-khasla athania, tabia ya pili mbovu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ametuhimiza tuachane nayo, al-makru wal-khadi'a. Naona wakati hautoni ruhusu, naona wakati hautoni ruhusu, lakini tabia ya pili ni al-makru wal-khadi'a, kuwa na tabia ya vitimbi na tabia ya kinyume nyume na kudanganya danganya. Hii ni tabia mbovu ya pili, na Mwenyezi Mungu ametukataza, lakini naomba munisamehe kwa sababu ya wakati, na insha Allahu Taala siku nitakaokuja kwenye mimbari hii insha Allah nitakuja kuzielezea tabia hizi mbili zilizobaki. Na wala Abu Khalfani usinambieni Ijumaa itakaokuja, kwa sababu Ijumaa itakaokuja nimeshikika huku na kule na kule. Wala msimwambie ya kwamba mwambie Ijumaa ijao atumalizie, sitaweza, lakini naweka ahadi insha Allahu Taala Siku nitakaorudi kwenye mimbari hii nitaizungumza tabia ya pili mbovu, almakru wal khadia, vitimbi na udanganyifu. Na tabia ya tatu ni nini? Naqdul ahadi, kuvunja vunja ahadi. Na hizi tabia mbili zilizobakia ndizo tabia ambazo kwamba mchume na simame, lakini Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ya Rabbi, Allah akbar, alhamdulillah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, laqad wasafa Allah tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفر والملحدين يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.